Ndugu wadau wa magrupu yangu ya WhatsApp na channel yangu ya YouTube, leo ninaongelea swala zima la tiba kwa wale watoto ambao shingo zao zimelegea. Unakuta mtoto shingo yake inaenda tu hivi, inaenda tu. Sasa wengine sio shingo tu, hata mikono na viungo vimelegea. Sasa leo nielezee kwa mtoto huyu. Wengi wanalalamika sana watoto shingo zimelegea na nini, lakini kuna dawa tiba ya asili. Kwanza kabisa, andaa mafuta ya habati sauda, mafuta ya mnyonyo, mafuta ya nazi, mafuta ya kitunguu saumu pamoja na mafuta ya ndimu, yachanganye sehemu moja. Kisha uwe unamchua katika vile viungo vyake ambavyo mtoto viungo vimelegea. Lakini pia kuna hizi pigi za asili. Chukua pigi za asili hizi zinakuwa mbili, na hizi pigi kawaida ukienda kuzichukua huwa unazikuta zina vitundu katikati, vitundu vinavyoonekana. Chukua uzi sawa, kwa wastani, pitisha kwenye vitundu. Ukishapitisha vitakuwa kama ifuatavyo. Shamfungia mtoto wako vile vipigi, vitakuwa namna hii. Unachukua uzi unavifunga vile vipigi, vinakuwa kama namna hii, sawa, vinakuwa namna hii, alafu mtoto unamfungia shingoni. Isimbane, isimbane, yani iwe inapwaya kidogo, hata iwe hivi, isibane kaja hivi, ipwae iwe hivi, sawa, sababu ikimbana itakuwa ni hatari. Basi tiba hiyo kisha ukawa unamchua kila siku asubuhi na jioni, wakati huo umeweka tiba yako hapa, na kuna dawa hii ya asili unakuwa unatumia kumnywesha kidogo kwenye kijiko kidogo sana, viungaunga tu, unaweka kwenye maji ya uvuguvugu, anakunywa asubuhi na jioni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndani ya wiki 2 mpaka 3 atapona kabisa. Naitwa Dr. Magumba, naomba ubonyeze alama subscribe, lakini ingia kwenye WhatsApp, andika niunge kwa namba zangu zinaonekana hapo juu, nitaenda kukuunga. Kama mtoto wako hatembei, kuna dawa tunazo. Kama mtoto wako haongei vizuri, kuna dawa tunazo. Asante, tuko pamoja.